Karibu Tuzo Online.
Ni kipindi ambacho mashabiki wa Simba wengi wanaonekana kama kuna furaha fulani imeanza kurejea kwenye nyuso zao baada ya kuona usajili namna ambavyo umekuwa ukifanyika. Simba Day, jezi mpya ndani ya klabu ya Simba kwao imekuwa ni furaha tu. Tupo na shabiki wa Simba Roger Simba azungumzie namna ambavyo anaona mambo yanaenda kwa upande wa Simba kwa hivi sasa. Kwanza vipi, kwema?
Kwema kabisa kaka, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunasema kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeona msimu huu Simba kweli wako makini, viongozi wako sahihi. Mambo haya hayajaanza leo, toka wiki iliyopita. Ina maana safari hii Simba wajipanga nje ndani
Una enjoy hiki ambacho kinaendelea?
sana tena sana, ndio yani wapenzi wa Simba na wadau wa Simba wengi mambo kama hayo walikuwa wanasubiria. Ina maana wao wenyewe viongozi wameona Simba wanataka nini. Siku zote katika maisha lazima mtu uinvest timu bora ipatikane. Tunaona mimi sina baya na uongozi wangu kwa msimu huu.
Nyie mlikuwa mnahitaji watu wa eneo la katikati, eneo la ulinzi, lakini mpaka hivi sasa wengi wametambulishwa kule mbele ambako nyinyi mnaona mlikuwa mmekamilika na mlifunga magoli mengi sana msimu uliopita. Unaona ikiwa ni maingizo sahihi kwenye kikosi chenu?
Mimi kwangu mimi Simba ilikuwa na shida sana na mtu wa fadi wa mbele. Kweli Simba ikaongoza katika NBC kwenye magoli mengi. Lakini ukiangalia fadi za Simba za msimu uliopita ni fadi za kawaida sana. Tena sana na magoli
Unamzungumzia Baleke na Fili hao.
wote kina Boko kina walikuwa kama vile hawana watu ambao wakosaidia. Sababu ina maana akiumia tu Boko au akiumia Fili huku nje hamna mtu tena mwingine. Tulikuwa tunaona. Lakini nasema kwa msimu huu viongozi wameona, kaja Onana tumemuona hapa leo, ina maana Onana ni mtu mzuri.
Lakini wote kabla hujaendelea, lakini wote ambao wamesajiliwa ni watu ambao wanatokea pembeni, sio eneo ambalo wewe umesema uliona kuna mapungufu.
Ukiangalia Simba ilikuwa na shida ya top scorer wa mwisho. Ni kweli. Mimi ni sina nachokwambia shehe wangu. Yaani kwa shida na top scorer wa mwisho. Mimi sina shaka na ukuta wangu. Wakina Enoki, wakina Shabalala, wakina Kalali, wakina Kapombe. Sina shaka na ukuta wangu. Na sina shaka na midfield zangu Kanuti, Mzamiru, mimi wote nawaamini sana. Simba nataka mbele mtu ambaye yaani atoke mtu wa mbele mkali, aingie mtu mkali. Lakini mimi nasema viongozi bado wenyewe wanasema ni bado una mambo mengi yanakuja na tumemsikia pale Lulanili msemaji anasema Rusi naye iko njiani. Kwa hiyo mimi nataka Simba inakuja iwe Simba nzuri, Simba inakuja iwe Simba bora, Simba inakuja Simba ya mataji. Lengo ni nini? Lengo heshima Simba irudi. Heshima ya Simba miaka miwili imeshuka. Haina kombe chochote hakuna. Tumeona hapa. Ina maana wapenzi wadau wanaumia. Juzi leaders kaongea spika bunge. Wanataka mataji, wadau wa Simba wanaumia, wapenzi wa Simba wanaumia. Kwa hiyo mimi na imani kwa timu yangu ya msimu nilivyoiona, kwa sababu cha msimu nilivyoiona, msimu ujao Simba itakuwa hatari zaidi.
Hauna wasiwasi kabisa?
Sina shaka, sina pressure, sina hofu. Mimi natamani ligi ianze hata kesho. Natamani hata hiyo ngao sio nini Tanga iwe hata kesho. Tuingie na Singida. Ubora wa kosi changu, ubora wa timu yangu, mimi na imani Simba achukue NBC, achukua ngao mpaka kwenye klabu bingwa. Simba anaweza akawa bingwa.
Na msimu uliopita mlianza hivi hivi kwa mbwembwe sana, bwana, hii Simba sasa hivi imebadilika, lakini katikati mambo yakabadilika ghafla binivu.
Mimi nasema kila kitu kweli, ni kweli ninavyozungumza wewe, siwezi kukatalia, lakini mimi nasemaje, msimu huu tulijua wachawi watuloga wapi, lakini msimu huu yani mpaka nje ndani tumejipanga. Nje ndani tumejipanga. Kwa timu yangu ila tumejipanga. Mimi na imani tuombe tu Mungu wachezaji wetu wapambane kwenye pichi, waonyeshe uwezo kama watu wanavyowasifia ili yale malengo yatimie. Na yale malengo ya Simba msimu ujao yatimia tu. Tupo hapa.
Kwa upande wa pili walivyofanya usajili, beki kulia na kushoto, wameongeza watu pale katikati, unaonaje mnaweza mkashindana nao?
Mimi ukiangalia ukuta wa Dar es Salaam Young Africans, najua ndo unasemea huko, ni ukuta dhaifu sana.
Hata Azam nao ni upande wa pili.
Hata Azamu, hata Mtibwa, hata nani, ni ukuta dhaifu. Hivi nani ambaye anaweza akamzuia Onana? Nani ambaye anaweza akamzuia Baleke msimu unaokuja? Nani ambaye anaweza akamzuia Feli? Chama? Nani? Hebu nieleze nani, ukuta gani? Peke yake tu Onana atafunga sana. Peke yake tu Onana. Saido pale nani? Mimi nakwambia hivi, mimi nasema mimi naomba tu Mwenyezi Mungu, yani huu msimu uanze mapema.
Wamesema nyinyi kwa wanavyotazama kikosi mlivyosajili, wao hawana wasiwasi, wanaona paredi ambalo wamelifanya kwa hii miaka miwili bado wanaendelea kuliweka katika historia na msimu ujao pia.
Mimi nataka tu yani mimi naomba tu viongozi wangu wa TFF msimu ujao haki itendeke. Haki itendeke.
Kwani msimu uliopita mlinyimwa haki?
Tunafahamu mambo mengi yakopo ya ovyo ovyo, tunajua watu wengi watumia sana hela, tunafahamu. Msimu ujao haki itendeke na mambo ya hii kuna yasiwepo. Uchezo mpira kila mmoja aonyesha uwezo. Tuone nani bora zaidi. Tuone nani bora zaidi ndio tutajua nani bora zaidi. Kwa hiyo mimi sasa hivi tu haki tu itendeke na viongozi wangu watu makini kwa hilo waangalie, maana nchi yetu ina mengi kwenye ligi yetu. Lakini inshallah Mungu yupo. Simba msimu ujao atafanikiwa tu.
Ukioanisha vikosi cha kwenu na cha kwao, watani zenu wa jadi, unaona mtawamudu?
Mpaka dakika hii Simba ndo ina kikosi bora katika Afrika. Sio tu nyumbani, Afrika nzima. Afrika. Nenda kaangalia Mamelodi, Al Hilal, kaangalia si nani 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 huko TP Mazembe. Simba ndo kasajili timu bora katika msimu huu. Kwa hiyo mimi sina shaka na timu yangu. Timu yangu iko vizuri, timu yangu bora na mambo mazuri Simba Sports itafanya msimu unaokuja.
Tajiri amekuwa akiwatingisha sana kipindi ambacho mnaonekana kuwa na furaha, anakuja na tweet ambazo wengi mmekuwa mnanyong'onyea pindi ambapo anazileta. Unadhani ni kipi ambacho kinausumbua uongozi wa Simba mabadiliko yasikamilike?
Unajua siku zote mimi lazima niseme tu kweli. Kuna muda tajiri anakuwa anauziwa na watu. Kuna watu wanakuwa na muuzi. Mtu ambaye ana invest hela nyingi, anatia mzigo mwingi, kuna wajanja wanakuwa kama wanamwangusha. Kwa hiyo mimi nasema tu hawa watu waache hiyo tabia, watulie. Mo anaumia sana. Mo Simba anaipenda. Na Mo ni mtu ambaye kweli Simba damu. Alisema kuna watu, kuna wengine inafika stage mpaka wanabeti hii timu ifungwe. Wanabeti yani timu ni viongozi sawa wa klabu. Lakini mimi na CEO wa mwaka huu na timu yake nyuma wako makini. Mimi na imani Mo wamsaidie yale malengo yake yatimie. Ndio maana kuna muda anaumia mpaka anaongea maneno ambayo hayafai. Kwa ajili gani anaongea vile? Anaumia. Wewe mtu ambaye anatoa hela yake afu mambo hayaendi, lazima aumie. Kwa hiyo mimi nasema tu viongozi wangu, nimeona kwenye upande wa usajili wenu, shikamani na Mo, msimwangushe Mo. Mo ni Simba damu, Mo Simba anaipenda, Mo ana invest hela nyingi sana. Tumpe furaha, tumpe amani na tumpe aongee yale ya moyoni kutoka kwake yeye. Mkimuuzi na mengi. Na mimi kwa hivi akiondoka Mo, Simba itayumba.
Na hivi karibuni pia ilitokea kile ambacho kimeonekana kuwatikisa kweli kweli, mashabiki wakawa wanauliza mpaka ambapo uongozi ukatoka mbele na kuweka mambo vizuri kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuonekana kama anataka kuondoka hivi Simba akiwa hajaungana na wenzake kule Uturuki.
Haya maneno ni maneno ya Ally Kamwe na Haji Manara, wao ndio walizusha mambo hayo yakaenea sana, lakini Chama ni kijana wetu. Chama kaja umofu kapatia Simba. Chama hawezi kuondoka, Chama bado ana mkataba na Simba, na leo nanili Ahmed Ally kaongea, kaambiwa na Simba ondoeni hofu, tuko naye sana. Mimi na imani tu kama wanamtaka Chama watasubiri sana sana mpaka ardhi itapinduka.
Ukiambiwa uitaje kwa neno moja Simba yako ya msimu huu, utahitaji?
Simba bora, Simba bora katika msimu huu. Neno langu hili moja, Simba bora, Simba yenye kikosi bora katika msimu huu hapa unaokuja.
Super League inakuja kuzinduliwa Tanzania, mtafanya vizuri kwenye michuano hiyo?
Yaani huko ndo huko sababu wale tunakutana na wakubwa wenzetu. Sasa huko ndo sisi tunasubiria Simba adha akachukua ndoo.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana.